Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Njia 25 za uhakika za kupata subscribers wengi YouTube. Japo hii walio wengi hupata shida sana, lakini kwa wengine ni rahisi kwa sababu wanafahamu ni njia gani wapite ili wapate hao subscribers. Njia hizo hasa ni kama ifuatavyo. Moja, kupitia YouTube yenyewe. Hapo utahakikisha unafanya kuwaomba mayoutuber wenzako kusubscribe chaneli yako. Waweza toa ahadi ya kwamba na wewe pia utasubscribe chaneli zao. Kwa kufanya hivyo, utajikuta ukiwavuta na wakaendelea kusubscribe chaneli yako na ukisubscribe ya kwao pia. Njia ya pili ni kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter na sehemu nyinginezo ambazo waweza wewe kufika. Huko waweza share YouTube account yako na ukapata masubscriber wengi tu. Njia ya tatu, jitahidi kwenda live katika YouTube channel yako. Watu wanavyokuwa wanaona tangazo likitokea kwamba utakuwa hewani muda fulani na mada kali unakuwa umeiandaa, watajikuta wengi wakisubscribe ili iwe rahisi kwao kupata notification unapofika muda wewe kuwa live. Nne, weka unganiko na watu wengine ambao watakufanya upate subscriber wengi zaidi, ambao watakutangaza katika chaneli zao. Mnaweka dili ya kwamba wewe una adi chaneli yake kwako na yeye pia ana adi chaneli yako kwake. Kwa kufanya hivyo, watu watasubscribe kwako na kwake. Tano, tengeneza playlist ambayo itakuwa na mvuto na kuwafanya watu wakiingia wasitamani kutoka. Vile ambavyo uandaji wako utakuwa bora katika hizo video, mtu akiingia mara moja anatamani tena arudi tena, itakuwa rahisi kwake kusubscribe kabisa ili asiweze kuipotea chaneli yako. Sita, upload video nyingi zinazohusu mada moja. Hata ikitokea umechanganya, basi kila uliochanganya ziwepo mada nyingi. Yaani kama michezo, hakikisha una video nyingi za michezo. Kama kuna mapishi pia, hakikisha kuna video nyingi za mapishi. Saba, tengeneza picha ziwe zina mvuto wa kipekee, yani zile thumbnails zitavutia wengi wafanye kusubscribe chaneli yako. Yaani ni picha ambazo zinatokea katika video zako. Nane, vichwa vya habari viendane na ujumbe kusudiwa. Sio na posti kwamba rais fulani amefariki, wakikliki ndani wanakutana mtu anacheza mziki, mtu aweza kasubscribe katika chaneli hiyo. Utapata views wengi, lakini subscriber hilo sahau. Tisa, weka subscription link katika end screen ili mtu anavyomaliza kutazama hiyo video akiwa amependa afanye kukliki. 10, hakikisha chaneli yako ina branding watermark ambayo itatokeza katika video zako zote. 12, tengeneza content za kuvutia ambazo zinaelimisha na kuburudisha na si kinyume cha hapo. 12, hakikisha unajibu komenti za watazamaji wako, hata kama nyingi kiasi gani, basi jitahidi kujibu hata kwa nusu yao ama hata robo yao kuliko kukaa kimya kabisa. 13, ukiweza tengeneza video ndefu zaidi, kwani hata katika YouTube search hufanya vizuri zaidi, lakini isiwe ndefu tu ili mradi imekuwa ndefu, iwe ndefu na nzuri pia. 14, tangaza video zako katika end screen, kwani vile ambavyo watu watakuwa wakitazama video zako nyingi ndivyo watakuwa wanapata hamasa ya kuweza kusubscribe. 15, dili na video bora na sio bora video. Yaani ni bora ukawa na video 100 ambazo ni bora kabisa kuliko kuwa na video 1000 ambazo ni bora video. Una upload tu utani utani mwingi, hapo utakuwa unakosa subscriber mwenyewe. 16, hakikisha unatengeneza description ya nguvu katika YouTube chaneli yako ili watu wajue chaneli yako inahusu nini hasa. 17, tengeneza subscriber magnets, yaani endapo umetambua video ambayo ina watu wengi ambao wamesubscribe, hakikisha hiyo video unaitangaza zaidi kwa kuiweka kama trailer, kwa kushare na sehemu zinginezo, kushare na watu na kuitangaza katika end screen, kuitengenezea playlist ili iweze kupatia manufaa zaidi.
18, profile picture yako hakikisha ni yenye kuvutia, sio unaweka picha ya jini, watu wanakuwa wanaogopa chaneli yako lana. Baada ya kuikimbilia chaneli yako wanakuwa wanaikimbia. 19, kama YouTube chaneli yako haina trailer, waweza kuweka video ambayo itakuwa fupi yenye maelezo kuhusiana na chaneli yako, ili mtu akitazama hiyo trailer aweze kusubscribe akisubiria video zaidi ambazo zinaendana na masuala hayo. 21, tengeneza subscribe link na iweke katika channel art, yani ile picha inakuwa juu ya YouTube channel yako, ni kama banners. 22, hii ni mguu kwa mguu, mtu kwa mtu, yaani waweza kuwashawishi watu wote ambao utakuwa unakutana nao, iwe mtaani unaomba subscribe au wewe mwenyewe unaomba simu zao una subscribe. Kama una ofisi, waweza pia waomba wateja zako wanaofika hapo ofisini kwako wakasubscribe chaneli yako, ama mwenyewe ukachukua kijanja simu yake ukasubscribe kiaina na ukapata masubscriber wengi tu. Na ikitokea hawana bando, ni vema wewe ukawa na bando ili unawasha hotspots na unashare network, itakupa urahisi zaidi. 23 ni kumwomba kaka, dada, mjomba, rafiki, jamaa ama watu wengine wa jirani zako waisambaze linki ya chaneli yako ili upate subscriber zaidi. Kumbuka kila mtu ana marafiki zake. Kwa hiyo kama dadako ana marafiki 10, 10 umepata, watano hivyo hivyo, hata kama ni nusu yake. The more wanavyokuwa wanaisambaza chaneli yako ndo the more unavyopata subscribers. 24 ni kujitolea katika kufundisha na kuburudisha jamii katika mada mbalimbali tofauti. Waweza kufundisha kwa ufupi au kwa urefu kulingana na mada zenyewe. Na mwisho wa masomo yako waweza kuweka utambulisho wako, unapatikanika wapi zaidi. Waweza kufundisha hizi mada kupitia radio, television, kupitia mabandiko mtaani, na mwisho ukaacha chaneli yako ili watu wakufuate na wapate elimu zaidi. Hapa pia utapata subscriber wengineo zaidi. 25 ni kulipia katika matangazo. Yaweza ikawa mtandaoni, redioni, kwenye TV na sehemu nyingine ambayo unajua kwako itakuwa ni rahisi kutangazwa, kwani unavyotaka upate pesa lazima utoe pesa. Kwa usio mwoga kutumia pesa, kwa kuwa una uhakika utapata pesa, hata kama una uhakika pia, kwani biashara ni kujitoa. Una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Asante sana kwa kunisikiliza.